Vincent Kigosi, kama ambavyo unashuhudia namna ambavyo anashuhudia Ray Kigosi. Huyu ni shabiki wa Young Africans kama ambavyo umeshuhudia akiwa anashuka hivyo, akiwa anashambuliwa ama na mashabiki wakiwa wanafurahia kile ambacho alikuwa nacho Ray.
Msimu huu umekuwa msimu wa mafanikio sana kwa Yanga Africans na kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu mechi ilikuwa ngumu na tunasema siku zote hakuna fainali nyepesi, maana fainali ilikuwa ngumu sana. Azam alijitahidi, naona Azam msimu ujao wanaweza kufanya vizuri sana wakijiandaa. Sema tatizo lao ni moja tu, kukutana na Simba wanalegeza, kukutana na Yanga wanakaza.
Wanalegeza au Simba ndio bora kuliko wao?
Sasa wewe Simba ile kwa kumfunga Azam tatu. Wewe mwenyewe usema tu Simba ile ya kina Chasambi sio kumfunga Azam tatu. Azam ile alicheza jana sisi.
Mpira inawezekana.
Kwa kimsingi no, kimsingi kwamba wanajuana wale mtu na mpo wake, kwa wanajuana. Kwa akiwa wanajuana, lakini ninachokiona sasa hivi next time kwamba Yanga wenyewe Simba wajipange, kwa sababu inaonekana ligi ya msimu ujao itakuwa ligi ngumu sana. Kwa sababu watu wataka kila siku kwamba Yanga wachukue mabingwa, wachukue sijui kombe la hilo, la shirikisho, la CRB, wachukue kombe la ligi. Ngao tu kidogo tulimiss katika penalty. Na shida kubwa kwa Yanga niliona sasa hivi katika swala la penalty. Technical sina shida nao kabisa, uwanjani wanacheza formation nzuri, lakini katika swala zima wapigaji penalty. Maana nakumbuka ingawa Azam tulikosa penalty, sio Mamelodi Sundowns mpaka South Africa ni tulikosa penalty. Na wapigaji ni design ile ile. Aziz Ki yake ndio kupiga lazima atapiga kulia. Baka lazima apige juu. Kwa watu washawasoma, alafu Azizi ana tabia moja, kutoka mbali distance na ile penalty. Anakaa hapa na hapa. Tunaona wachezaji wengi wakubwa wanapiga penalty zile, lakini ziwe na nguvu. Kwa hiyo kimsingi kama unakuwa penalty mpigaji wa kwanza unapokosa unaonyesha wenzako. Kwa hiyo kimsingi finali ilikuwa ngumu sana, lakini mwisho wa siku tumeweza kufanikiwa kuchukua kombe hili.
Ilikuwa pressure kiasi gani jukwaani ukiwa unaona mechi ilivyokuwa inaenda ushindani, lakini pia kwenye mikwaju ya penalti Azam walikuwa kama wanakaribia hivi hapo wakashindwa wenyewe.
Siku zote mimi nilikuwa nimekaa na Kamwe nikamwambia katika hili Mungu ametupigania sana. Manake kila mpenzi wa Yanga alikuwa anajua kwamba game zishaisha. Lakini unasema siku zote katika football aishi mpaka aishi. Kwa hiyo tulikosa penalty mbili, Godi alikosa, Aziz alikosa, lakini alhamdulillah pia tulipokuwa tunaelekea na Azam wakawa wanakosa. Kwa mimi naacho 10 years. Mzee, unajua viongozi wetu Engineer Hersi ana jicho la kuona wachezaji. Hapa naingiza maingizo machache tu katika msimu unaokuja. Mzee, wacha niondoke.
Kiwango cha Faisal unasemaje? Kiwango cha Faisal.
Faisal vipi?
Mimi nadhani ifikie sasa, nadhani sasa ifikie wakati watu wa Yanga tuache ya mambo ya kizamani. Sio kila mchezaji anapoondoka katika klabu tuweze kumchukia. Faisal bado ni kijana mdogo, bado tunamtegemea katika taifa. Kwa hiyo wanapokuwa kunatokea mistake yoyote, kwa sababu mwanzo alitufunga katuomba msamaha, lakini juzi katufunga katunyamazisha, jana katunyamazisha kwa kutufanyia hivi sisi watu wazima. Sisi tunamsamehe kwa sababu sisi ni watu wa football, lakini tu kwamba asiwe anajiamini kupitiliza, kwa sababu football ina matokeo ya ajabu sana. Wenyewe walikuwa washajua washachukua lile kombe, lakini Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu. Kwa hiyo Faisal mimi nampenda, ni mchezaji mzuri, kijana anapambana, anapotoka kwenda timu nyingine mwacha akacheze mpira, kwa sababu yeye ndio maisha yake, ana familia, ana wazazi, anaishi kwa sababu ya football. Hatukimchukia sisi wana Yanga isaidii chochote. Mimi nasema tumpe support hata kama yuko Azam, yeye anachopambania na ugali wake na familia yake ndio aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kimsingi mimi nachoomba wana Yanga tusimchukie Faisal. Faisal anatafuta maisha kama tunavyotafuta maisha watu wengine.
Wapo wanaodhani kwamba anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu huu na mshindani wake karibu ni Aziz Ki.
Sasa ukiangalia katika namba maana yake Aziz Ki amemzidi kila kitu Faisal. Sawa, nadhani kama sikosea na magoli 21 Aziz Ki ana assist 9. Faisal ana magoli 19, ana assist 7. Kwa hiyo sasa unampaje MVP? Hebu zungumzeni waandishi, mnampaje MVP? Kwa mpira ni namba, mpira sio kupiga chenga nyingi sana. Mpira ni namba, mpira ni takwimu tu. Aziz ana magoli 21, assist 9. Sasa unampaje MVP Faisal? Hata kama Faisal sawa ni Mtanzania mwenzetu, lakini mpira ni namba. Mpira sio matobo, mpira ni namba.
Na namba zinamkataa Faisal.
Na namba zinamkataa Faisal wazi.
Ila tukiangalia kwenye swala la performance kati ya Aziz Ki na mwanetu Feitoto, nani kwenye performance, nani anaweza?
Mzee, siku zote unaona Diarra sasa hivi wanamdiscuss kuhusu kuwa asiwe kipa bora ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya clean sheet. Matampe na clean sheet nyingi kumzidi nani Diarra. Japokuwa ukiangalia katika uhalisia Diarra ni kipa bora kuliko Matampi, lakini katika football tunazungumzia numbers, takwimu. Mpira sio kusema kwamba unadaka sana au kwamba unapiga sana chenga. Mpira numbers. Mtu akitaka kukusajili katika football atangaye numbers zako. Utamwangalia Aziz alikuwa ni magoli 21, ana assist 10 sijui 9.
Kwa moja kwa moja kama utakuwa ni professional coaches, mmoja muangalia huyu ndio mchezaji. Japokuwa unaweza kusema kwamba Faisal ana kiwango kikubwa kuliko Aziz Ki, lakini namba zinamkataa. Kwa kweli ndio huo.
Bwana Kigosi, jana man of the match kidogo watu walijiuliza maswali mengi. Watu waliamini golikipa wa Azam jana ni kama alifanya kazi kubwa sana, lakini tuzo ilikwenda kwa Baka.
Mimi ni Yanga, lakini mimi nazungumzia football. Mimi ni mtu wa football na naona katika football sehemu yote mimi naenda yakicheza Yanga, sababu football kama ulevi wangu. Kwa kimsingi mimi kwa jana katika maoni yangu mimi nadhani golikipa wa Azam ndo alikuwa anastahili, alikuwa na deserve kuchukua kipa bora, kwa sababu kama asingekuwa yule, maana si first half tukatoshamaliza ile game. Second half pia Mudathiri kakosa goli la wazi, clear goli yeye na golikipa Mzize first time alikosa goli katika ile first half. Kwa mimi kwa upande wangu kama walimpa Baka basi sijui wenyewe wameona nini, lakini kwa upande wangu naona kabisa kwamba kipa wa Azam hali deserve kuchukua mchezaji bora katika ile mechi kwa sababu amefanya saves tatu, saves tatu. Kama nilivyosema mwanzo, mpira ni numbers. Baka alifanya nini? Baka amekosa paka penalty, anakuwaje man of the match wa ile? Mimi nazungumzia football, sizungumzii kwa sababu ni Yanga. Mimi nazungumzia uhalisia na ukweli ambao upo katika football yetu ya nchi yetu.
Bwana, asante sana.
Asante sana.